Pride.
Pigwe adui apigwe.
Na tutampiga na hatuogopi, na wala msiedit. Tunatuma salamu. Tunakubaliana kukataa ukatili? Wewe utajisikiaje leo mtu akitoka na kubagaza kwa maneno machafu makali? Wewe ni baba wa familia, ni mama wa familia, ni mume, ni mke unayeheshimiwa na ukoo, umekabidhiwa mtoto wa watu au kijana wa watu ukae naye, umezaa watoto, mtu anaibuka na kubagaza, utakubali? Hatutakubali kuwafumbia macho wale wote wanaotumia platform za kisiasa kumkatili Mheshimiwa Rais. Hatutakubali. Umoja wa Vijana, hatuko tayari, na hiyo kazi inaanza sasa, kwa sababu tumekubaliana Geita leo tarehe 11 tunaasisi, tunasimamia kupinga ukatili. Na ajenda zako za hovyo unaenda unaandika mitandaoni, unayemwandika ni rais wako, eti tu kwa kigezo kwa sababu unakaa nchi nyingine, eti kwa sababu unaitwa Mange Kimambi, na nafikiri tunamwogopa? Hatumwogopi. Na siku akitua hapa nchini tunamwambia tutagawana mbavu na vidole. Hatuko tayari kuvumilia. Tarehe 3 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Rais aliwaita vyama vya upinzani Ikulu, akazungumza nao na kuanzisha maridhiano kwa lugha nyepesi, kwa lugha laini, kwa upole na ustaarabu na ustamilivu, na wote tunajua turudi kuijenga nchi yetu licha ya tofauti zetu za kisiasa ziwepo, lakini sio kwa lugha mbaya. Si alisema?
Alisema.
Leo ameibuka mlevi mmoja anaanza kusema sema ovyo kuhusu Mheshimiwa Rais, eti tumkalie kimya. Tunatuma salamu kwa MBOWE. Ukatili wa namna ile hatutakubali na tutaruka naye. Na hatuogopi kwa sababu tunapinga ukatili, na ule ni ukatili kama ukatili mwingine. Wapi huyu mama tumewahi kumuona ametukana?
Jawahi.
Si rais ana nguvu, ana kila kitu cha kufanya. Sisi tunaongoza dola, tuna kila kitu, tuna kila kitu cha kuweza kumfanya. Hatujamtukana yeye kaanza. Anasahau kwamba sisi tunaweza kufanya kuliko yeye anachoweza kukifanya. Uongo uongo. Tunashughulika na mmoja baada ya mwingine. Hatutaki ukatili wa namna ile kwa taifa letu, kwa nchi yetu, kwa mama yetu Mheshimiwa Rais na kwa kila mmoja mmoja wetu. Lazima tudili nao. Watu wapotoshaji ambao wako tayari kueneza sumu kwenye taifa, huo ni ukatili. Wanatukatili sisi wananchi, kwa nini tukubali kukatiliwa? Yaani anaibuka mtu anatengeneza ajenda, unajua bandari imeuzwa miaka 100 hivi, mliwahi kuona wapi? Yaani kwamba wale wabunge wetu wote tuliowaamini kule bungeni wamekuwa ni wajinga kiasi hiki wakukubali? Hatuko kwenye hizo zama. Hii nchi imeendelea sana na sasa tuko uchumi wa kati. Kwa hiyo yeyote anayepotosha tutaruka naye mzima mzima juu mpaka chini. Na kwa walevi wanaodhani wakisha kunywa wakalewa ndio ajenda Mheshimiwa Rais kumsema, hatukubali.
Wazi.
Lugha zao za kihuni na za kishenzi wapeleke nyumbani kwao, kwenye familia zao, sio kwenye taifa letu, sio kwa rais wetu Jemedari Samia Suluhu Hassan. Yaani leo nchi hii tumemwamini Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliyeleta mapinduzi makubwa. Tuko kanda ya Ziwa hapa, tunao daraja la Busisi ambalo limeanza kujengwa awamu ya 5, yeye akiwa ni makamu wa rais, ni mshiriki namba 1. Daraja lile ndio daraja refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki, halipo kwanza. Leo watu kutoka Mwanza kuvuka kwenda Sengerema wanatumia zaidi ya lisali 1.5, pengine changamoto za kusubiri kivuko na kadhalika. Daraja lile likikamilika watatumia dakika 4 tu. Umesolve mambo mangapi kwenye dakika 4? Ule muda uliopoteza pale ungekosha fika wapi na umefanya nini? Ni daraja la 4 kwa urefu Afrika. Ukilitoa daraja moja la kwanza ambalo linaongoza liko Misri. Yaani leo tunakubali tu mtu anatoka anaenda kueneza uhuni kwa sababu ya ulevi wake. Hatutakubali ukatili ule.
Na tuwe wa kwanza kukemea, lakini pia tujikite sana kwenye kuzitafuta taarifa sahihi na kuwajibu watu kwa hoja. Asije mtu kukubagaza bagaza tu ukasema Samia amefanya mengi, yapi yaelezee kwa detail. Yamo kwenye vitabu yameandikwa, na tukiyasoma tutawabiti kwa hoja. Leo tunazungumzia fezi ya 6 ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo Mheshimiwa Rais ameingia, zilikuwa fezi 2 ya Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa miaka 2. Hilo ndio kosa lake la kumhukumu kwenye mitandao na kumuita majina ya kishenzi ambayo hayafai. Hatutakubali.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.